Hii leo ninaye rafiki yangu mkubwa, mwakilishi wa wadi ya Hospital katika kaunti ya Trans Nzoia, ambaye kando na kuwa rafiki yangu mkubwa kwelikweli, ametuthibitishia kwamba aliugua COVID-19 akatibiwa akapona. Kwa hivyo tutakuwa na mazungumzo kwelikweli kuhusiana basi na COVID-19. Kwa kwamba ni mtazamaji umekuwa ukijiuliza mawili matatu kuhusu COVID-19. And by the way, kuna wale watu ambao bado wanapinga, wanasema sijaona mtu wa COVID, sijaona mtu wa COVID. Mwanzo kumuita mtu yeyote mtu wa COVID ni unyanyapaa. That is the first thing. And then number two, hakuna mtu ambaye utasema kwamba yeye ndiye ana COVID zaidi ya mtu mwingine ama yeye ndio yuko katika nafasi ya kupata COVID zaidi ya mtu mwingine. Huu ni ugonjwa wetu sie sote, unatuathiri sie sote. Kama bado wewe unasema kwamba hujaona mtu yeyote ambaye ameugua ugonjwa huu wa COVID-19 akaaga dunia au akatibiwa akapona, basi leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mheshimiwa ambaye atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusu COVID-19. Naitwa Dalmus Sakali. Mheshimiwa Eric Wafula, your second name?
EricWafula, Wekhomba Wafula.
Aha.
Wengine hapo sana sana wao wanatumia jina Mwangale.
Aha.
Unajua nililelewa kwa upande wa wajomba, hasa mwisho nikaitwa, wakaniweka jina ya wajomba, sana sana wao wananiitia Mwangale, lakini mimi kwa majina naitwa Eric Wekhomba Wafula.
Aha. Aha. Aha.
Mimi ni mwakilishi ward wa Hospital Ward hapa Trans Nzoia County penye tumekaa hapa.
Kindly confirm to us yale umekuwa ukiniambia kuhusiana na COVID-19 kabla tusonge kwa mambo mengi zaidi.
Mimi nimekuwa mgonjwa kwa ugonjwa wa COVID karibu kwa miezi 2. Au kweli nimekuwa mgonjwa hapa tu nyumbani, si kuelekea hospitali. Nimekuwa mgonjwa tu hapa nyumbani na nimetibiwa tu hapa nyumbani na nikapona hapa nyumbani. Hii ugonjwa upo na ni ugonjwa mbaya, ukicheza nao kidogo utakuua. Sasa ukweli vile umesema, vile nimesikiza kwa mambo yako kutoka mwanzo, ukicheza nao utakuua. Kubali kwamba uko na hiyo ugonjwa, na ukikubali omba Mungu kabisa, ili Mungu akurehemu, akutoe kwa hiyo shida, na kupitia kwa madawa zile zenye ziko. Basi mimi ndio huyu hapa.
Mhm. Aha.
Na furaha sana nikiwaambia watu nimeugua ugonjwa wa COVID na nimepona.
Mhm. Mhm.
Na kuna wale wameugua, marafiki zangu hapa, jirani hapa, mama yake ameugua akakufa, nyanya yake akaugua akakufa, daktari mwenyewe akaugua yeye akapona.
Mhm. Mhm.
Sasa
How was the experience? Ilikuwaje?
ni mbaya. Hii ni kama wingu la kifo linakuzunguka. Nikiwa kwa bedroom kila mara nikikaa, unafikiria kwamba the next minute wewe utafanya namna gani, utakufa. Sasa experience ni mbaya. Afadhali wale wenye wanajidanganya kwamba wanaugua wakitembea, hiyo ni kujidanganya. Hiyo pengine sio COVID, lakini COVID ile yenye watu unasikia watu wanakufa, experience ya COVID wakati ya kuugua sio mzuri, sio mzuri.
Kuna watu wengi ambao wamehusisha COVID na mambo mengi, wengine kuna unyanyapaa ambao unaendelezwa. Unaweza ukasema kwa vyovyote vile ulinyanyapaliwa, labda kuna marafiki ambao walikutenga, unaweza ukasema kuna watu ambao walikuwa kuzungumza visivyo.
Mimi nilifuata masharti ya serikali. Wakati niligundua niko na COVID, vile serikali ilisema ukiwa na COVID tafadhali, kama ni home based care, kaa kwa room peke yako. Mtoto wangu akakaa kwa room peke yake, bibi na kijana yangu wakawa hawa ndio wanatusaidia, lakini nao walikuwa wanatusaidia kwa umbali. Hii haikuwa kitu rahisi. Hapo sasa unajua ni ndio family ina separate, kwa sababu kila mtu anakaa kitengo kivyake. Kama ni msichana yeye anakaa kivyake hapo, mimi kama baba yake nakaa kivyangu, mama yake anakaa kivyake, kijana anakaa kivyake. Na watu kukuja hapa kwangu nilikuwa nimepiga marufuku, kwa sababu nilifuata masharti ya serikali kwamba hapa ni area ya COVID, na area ya COVID inatakana kufanya namna gani? Kutengwa.
Naam, COVID-19, sijui gharama, kwa sababu kuna gumzo kuhusiana na gharama. Kuna wale watu wanasema kwamba ni gharama ya juu kweli kweli na pesa nyingi zinatumika. Labda your experience, I know it might vary from one person to the other, lakini labda experience yako unaweza ukasemaje?
Kwa Wakenya ukweli ni kwamba hii COVID haina gharama. Ni sisi wenyewe ndio tunataka kujidanganya kwamba iko na gharama. Hii COVID ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine tu. Mimi pesa yenye nimetumia kwa hii ugonjwa mimi na mtoto yangu haifiki 50,000. Na hiyo 50,000 na niko nyumbani hapa. Ama hata pengine kwa sababu 50,000 nitakuwa nimeongeza na vile vyakula vyenye nilikuwa nanunua. Lakini dawa peke yake, dawa haipiti 10,000 kwa kila mgonjwa. Hata pengine ni 5,000 5,000, kwa sababu inalingana na dawa hii umeipata wapi. Kama umeipata kwa hizi hospitali za serikali iko chini. Sasa ukipata pengine kwa chemist itakuwa juu, lakini dawa zenye nimetumia ukweli ni kwamba hazipiti 10,000.
What was running through your mind wakati uko peke yako, umethibitishwa na ugua COVID-19?
Ndugu, ndio nakwambia shida kubwa kabisa ni ile kama unazungukwa na wingu la kifo. Mimi nilikuwa nafikiria pengine sasa hii ndio mwisho wangu, kwa sababu hujui hii COVID wanasema vile ilikuwa, si hata wanasema unatarajia hewa inakwisha. Kwa nini? Oxygen inakwisha kwa inashuka, ikishuka ikifika level fulani, si wewe ni kuenda tu. Hii pengine pressure ikiteremka ikifika level fulani, si wewe ni kuenda tu. Sasa sio ugonjwa yenye mtu unafurahia pengine watakupiga mashindani, hapana. Hii ni ugonjwa, oxygen itateremka, pengine blood pressure ishuke kama uko nayo, pengine hii ugonjwa ingine kama diabetes itapanda ama itashuka. Sasa utalala, ukilala ukiamuka unashukuru Mungu. Kuna wale wenye walilala na hawakuamka. Ukiwauliza ni kwa nini, ukiuliza mtu ni kwa nini huyo mtu alikufa namna gani, watakwambia tu tulikula na yeye vizuri, baada ya kukula akaenda kulala, hakuamka. Hiyo pengine oxygen ilienda chini, hiyo pengine pressure ilienda chini, na hiyo yote hao wenye ulikuwa unasikia wanalala na hawakuamki, hiyo yote ni COVID.
Ugonjwa huo una tiba. Sasa unajua wakati umezungumzia dawa, kwa faida ya mtazamaji ambaye labda haelewi, hizi ni dawa aina gani, labda kwa ufupi tu.
Ukweli ni kwamba mtu akisema ati hauna tiba, mimi singekuwa nakaa hapa. Results zangu ndio hizo hapo. Nilikuwa na COVID, niletee hiyo ma results hizo kata zote mbili. Hii kwa watazamaji, hii ni certificate ya kuonyesha kwamba mimi nilikuwa na COVID, ndio hiyo. Hii ni certificate ingine ya kuonyesha kwamba mimi COVID imekwisha, ndio hizo. Sasa na ni madawa zile zenye nilitumia ni dawa za kawaida. Unajua wewe, pengine bahati mbaya daktari anastahili kuwa hapa ili nitaje hizo madawa, lakini mimi nikiambia mwananchi kwamba nilitumia dawa hii, tumia dawa hii, anaweza enda kwa pharmacy na anunue, na kumbe pengine anaugua kitu kingine tofauti, afanye namna gani? Ajidhuru. Lakini kama ni kwa daktari, mimi nitaambia, ta challenge daktari yoyote, nimwambie wakati nilikuwa na COVID hizi madawa ndio nilitumia na nikatumia na hizi nutritional value, lemon, numeric, hii vitu zenye nataja hizi machakula, garlic, aloe vera, hii aloe vera yenye nimepanda hapa, hizo ndio ziliniponya. Kwa ajili kweli ni kwamba hakuna kitu kingine, si kudungwa shindani, si kuenda hospitali. Mimi niliponea tu hapa nyumbani.
Naam, labda kwa faida ya mtazamaji, yawezekana mie vile vile si daktari, lakini katika kutangamana na madaktari wengi wanasema kwamba wanatibu zile dalili mbalimbali, ile temperature ikiwa juu basi wanatafuta njia ya kuweza kuregulate ile temperature, unapozungumzia kushindwa kupumua na kadhalika, headache and so on. Kwa hivyo pale ulipo mtazamaji, jiweke salama. Wakenya ni watu wengine wamepuuza sana. Mheshimiwa Eric, I don't know, will you also say kule nyuma ulikuwa na mapuuza yayo hayo ya Kikenya, kutovaa mask?
Hata mimi nilipuuza mambo ya serikali kwa sababu mikutano ya siasa nilienda, mikutano ya masiasa nilienda mingi, matanga nilienda mingi, mikutano ya kisiasa nilienda, nilipuuza. Hata ingekuwa ni vizuri wakati huo ningejua, wangenishika mapema, pengine singepata huu ugonjwa, ama ningefuata masharti ya serikali mapema, singepata huu ugonjwa. Mimi nilipuuza, na hiyo kutofuata masharti, basi nikashikwa na ugonjwa.
Unawaambiaje Wakenya? Kwa sababu tunaona wengi wamevaa mask hapa katika kidevu.
Tafadhali,
Hata sisi tumekuwa na barakoa, tumeitoa tu kwa sababu ya mazungumzo haya.
ndio yangu ndio hii.
Utakutana nao wameweka barakoa katika kidevu, wengine hawanawi maji, ndo hayo tena hawatilii maanani hata ule usafi. Unawaambiaje?
Leo kule Amerika Rais mwenye anakuja Amerika, Biden, Joe Biden amesema siku zake 100 za kwanza lazima kila Mwamerika avae mask. Sisi hapa serikali imekuwa ikituambia, rais anasema kila Mkenya ni lazima uvae mask. Lakini kuvaa mask ni kama unataka kuomba wananchi. Hata wengine wanashikwa na bado wavai. Hii inatakana serikali isisitize kabisa mambo ya mask. Vile wamesema hapa, yangu ndio hii hapa, ni kwa sababu tu ya interview ndio naona. Hata nikiona serikali hapo saa hii, nikiona mtu wa serikali akionekana hapo nitavaa, utadhani pengine nilikuwa naye kutoka kitambo. Ukweli ni kwamba serikali inatakana ihimize watu wavae mask, watu wa sanitize na watu wa keep distance. Hata ukweli ni kwamba ukifuata vizuri, ingekuwa pengine ni ku advise president, mimi ningeambia apige marufuku mambo ya watu kwenda kwa matanga, aendelee kupiga marufuku mikutano ya siasa, aendelee kupiga marufuku mambo ya watu kukutana kwa masoko, aendelee kupiga marufuku. Kama hapa Trans Nzoia ikienda hapa stage, watu wamejaa, ni kama kutravel, watu wamejaa. Watu kwenda stage, watu wamejaa. Hii vitu yote nitakana watu wa polisi na security yote ya serikali itumike ili watu wavae mask, watu wa keep distance, watu wa sanitize, kwa sababu hizo tu ndio zinaweza fanya. Ukweli ni kwamba zinaweza fanya tusaidie watu wasishikwe na hiyo ugonjwa. Pengine hata kama mashule kufungua, kama masharti zitafuatwa vizuri, hata mashule zikifunguliwa watoto wetu watasoma. Hata kama ni biashara, hawasemi tusiwafunge biashara, lakini wacha tufuate masharti ya serikali. Ukitembea mahali, enda sanitize, ukiingia ingia na barakoa, na pengine wewe peke yako, hiyo tu, na tutapunguza hii mambo ya corona.
Is it our nature kuwa stubborn as Kenyans ama ni
Kenyans, kila kitu wa Kenya, unajua wa Kenya huwa wanapenda kuwa nyuma. Hata saa zingine unakuta wakati ya kura, mimi nakumbuka wakianza asubuhi utakuta wamerundikana hapa asubuhi, kufika saa 3 saa 4 watu wamepotea. Wakati inafika tena masaa 10 karibu station inafunga, unakuta laini. Sasa Wakenya wako na hiyo tabia. Wakenya wako na hiyo tabia ya kungoja mpaka wakati ya mwisho ndio wafanye namna gani? Wafuate sheria. Lakini ukimwambia, unaona mimi ningefuata sheria kutoka wakati ya kwanza, singeshikwa na hii ugonjwa, lakini kwa sababu nilipuuza, basi yani
Swali la mwisho kuhusiana na COVID-19, unaridhika na mikakati ya serikali katika kukabili COVID-19? Na wakati tunazungumzia serikali, tusisahau vile vile serikali mbalimbali za kaunti, kwa sababu afya ni bila shaka kipengee ambacho kimegatuliwa.
sijeridhika kwa sababu ni kama tulikuwa na wrong priority. Wakati mambo ya COVID ilianza, serikali iliadvise serikali za kaunti kununua hizo ma oxygen, sijui what, ma ventilators, wanunue vitanda, sijui wanunue nini, vitu mingi wakalete zile zenye hazikuwa na faida. Sasa kama sisi hapa Trans Nzoia County, ukienda hapa Mount Elgon, ukiangalia vitu zenye walilete Mount Elgon hazihusiani kamili kabisa na mambo ya kupigana na mambo ya COVID. Ukiangalia referral, hiyo vitu yote haihusikani kabisa na mambo ya kupigana na referral. Ni kama wakati tukiwa na hii ugonjwa ya watoto ya naitwaje, ana pengine hii ugonjwa ya watoto yenye huwa wanapigwa mashindani, hii machanjo measles, unaweza ambia mtu measles, watu wote wapeleke watoto hospitali?
Measles. Polio.
Haiwezekani. Measles wao serikali huwa inaenda area penye measles ziko. Sasa priority ya serikali zote za juu na ya county ilikuwa wrong. From day one wangeadvise watu, kweli ni kwamba tunastahili watu wa sanitize, watu wavae mask, watu wa keep distance. Halafu kwa mambo ya madawa waambie wananchi, ukiwa na shida yoyote, tafadhali kimbia, enda upimwe. Na ndio naona advice yangu kwa serikali hii, madawa ya no, manini, mashine ya kupima COVID ingekuwa kwa kila center, mahali tu penye kila mtu anatembea tu, anaenda anapimwa, anajua kama ako na COVID ama hapana. Lakini mambo ya kukuja mpaka hapa district Ukae karibu mwezi mmoja ukingoja results. Ukingoja hiyo results utakuwa unaendelea kuambukiza watu. Inatakikana tuwe tu 2 hours. 2 hours umepimwa nini yako, kama hauna unaendelea unatoka.